Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Shalom shalom, mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV Online. Siku ya leo tumetembelewa na mgeni kwenye ofisi zetu na kipindi chetu kinaitwa Iko Njia Sahihi. Karibu sana Mwalimu Ana kwenye kipindi chetu, na tunashukuru kwa wewe kufika na kukubali tulipokuita kwamba ukaribia kwenye ofisi zetu.
Nashukuru.
Karibu sana. Kuna wengine hawajakufahamu, wanatamani wa kufahamu.
Jina langu mimi naitwa Anastasia Gerard, ni mwalimu wa watoto katika kanisa TAG Uwanja wa Sifa Kisima cha Uzima.
Karibu sana mwalimu.
Asante.
Nafurahi sana kwa sababu umeitikia wito wetu. Somo lako ambalo ulilifanya hapo nyuma tumeona limekuwa ni somo zuri ambalo watu wengi wamelipenda na kulifuatilia, na nimeona ni watu wengi wanazidi kulike somo hilo la malezi ya watoto. Nilitamani tuongelee na kugusia vitu vichache ambavyo ulivyoongea kwenye lile somo. Labda unaweza ukamdokezea yule mtazamaji ambaye hakupata na akakutana na hiki kipindi akapata naye pointi mbili tatu. Karibu kwa ajili ya kumdokezea.
Somo kwanza alikuwa linasema malezi na makuzi ya mtoto kwa msingi wa neno la Mungu. Humo ndani tuliangalia mambo ya kuzingatia. Kwanza tuliangalia mtoto ni nani, malezi ni nini, pia tukaangalia msingi ni nini, huo msingi bora. Pia tukaangalia mambo gani ya kuzingatia wakati unamlea mtoto wako.
I say imekuwa nzuri sana, lakini nilitaka kujua unapoandaa hili somo umekutana na changamoto zipi? Nini kilikuwa kitu kigumu, yani changamoto kubwa kwako ambayo ilikusumbua sana kwa wakati wa kuandaa hili somo?
Changamoto kwanza kubwa kabisa ni ubinadamu, kwa sababu tunajua kabisa haya ni mambo ya rohoni, kama neno la Mungu linavyosema kwamba walio wa roho enende katika roho, lakini katika uandaaji unaweza ukajikuta umeanza kufanya kama binadamu, yani unataka kuingiza ule ubinadamu, akili na yenyewe nakwambia hapo fanya hivi, lakini kikubwa ni kumzingatia Roho Mtakatifu. Lakini pia changamoto nyingine ni muda, kwa sababu muda ambao nilikuwa napata ni muda tata kidogo, kwa hiyo ilikuwa inanisumbua.
Wow. Safi sana. Unajua malezi ya watoto ni somo ambalo linafanya vizuri sana, na ukiangalia kwenye jamii watoto wamesahaulika sana, na wengine tunawachukulia watoto kama kitu fulani hivi, lakini nilipofuatilia somo lako niliweza kupata kitu kikubwa. Labda unaweza kuongeza pointi kidogo kabla hatujamaliza kipindi chetu.
Kwanza kabisa ni kuto kumsahau mwanao. Mzazi usimsahau mwanao katika malezi yake. Kuna namna ambayo unaweza ukafanya ili kusudi yani mwanao asibaki nyuma katika mambo ya Mungu. Kwa mfano, mnapoomba, mnaposoma Biblia, mnapofanya kila kitu, mnachofunga, usimwache mwanao nyuma. Eti kisa ni mtoto ukasema tu, huyu ni mtoto, acha tu nimwachage, wewe kulaga unampikia chakula chake. Hapana, unatakiwa kumfundisha mwanao, huyo mwanao amjue Mungu. Kama vile Daudi alivyokuwa anamfundisha Sulemani, anamwambia kwamba umjue Mungu wa baba yako. Hivyo na wewe mzazi unatakiwa kumuhimiza mwanao amjue Mungu wako ili kusudi baada ya wewe afuatie yeye. Kuna namna nyingi, zungumza na mwanao kama Biblia inavyosema kwamba uketipo, utembeapo, ukaapo, yani popote ulalapo, ulapo chakula, uzungumze na mwanao katika Kumbukumbu ile 6:7 inazungumza hivyo. Kwa hiyo sema na mwanao wakati wa chakula, mwelekeze, mwambie mwanangu, Yesu ametufanya tujue tupate chakula hiki, hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Unaona alivyotuwezesha, unaweka namna ya kumjua Mungu wako, unamfundisha, kwa sababu mtoto anaelewa zaidi kwa vitendo, na ndio maana walimu wanashauriwa watumie practical zaidi, yani walete na zana mbadala ya kumfanya mtoto aelewe. Hivyo nawe tumia hivyo hivyo ili kusudi mwanao aelewe. Anavyoenda kulala, zungumza naye, mwambie mwanangu, toka asubuhi tu wazima, umeenda shule, umerudi, Kuna wengine wamefika njiani wamegongwa na pikipiki, bajaji, wamepata ajali, hawawezi tena, wapo hospitalini, lakini wewe yani mzima. Kwa mtoto atakuwa na kila sababu ya Ile hisia ya ndani kumwabudu, kumwazimisha Mungu wake, kumwambia Mungu asante. Yaani kuwa na kanuni ambazo zitakufanya wewe umconvince kwa kila namna amjue Mungu wako.
Asante mwalimu wetu. Nafikiri ni mambo gani ambayo ungependa kuwashauri wazazi?
Kwanza kabisa cha kumwambia mtazamaji au mzazi asimsahau mwanaye, kwa sababu umeona wengine mzazi anaenda kanisani lakini mtoto anakuwa nje tu anacheza. Kwa mfano kuna jamii fulani hivi nilifika sehemu, wao huwa wanajumuia, wanaabudu nyumbani, lakini watoto wapo nje. Tukawaambia kwa nini nyie mpo nje? Akasema sisi hatusali, wanaosali ni wakubwa. Kwa wale watoto wamejengewa imani kwamba wanaosali, wanaoweza kuwasiliana na Mungu, kumwabudu Mungu ni watu wazima, wao hawana uwezo huo. Tukaanza kuwasihi pale, baadaye wakaingia kanisani. Kwa cha kumwambia cha msingi kabisa, hebu usimsahau mwanao katika mambo yote.
Asante sana mwalimu wetu,
Nashukuru.
pia kwa muda wako, lakini pia tunashukuru kwa sababu umeleta kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanya mabadiliko makubwa kwa taifa letu.
Yeah. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mtazamaji wa Kisima cha Uzima, tunashukuru kwa muda wako pia ambao umetufuatilia toka tulipoanza mpaka muda huu tulipofika. Yangu majina naitwa Minister Simon.
Mimi naitwa Anastasia Gerard. Endelea kutazama, yapo masomo mengine mazuri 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 sana ambayo yanakwenda kufuatia, hivyo usikose kutufollow na kuendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za TikTok, Facebook, Instagram na YouTube. Asante sana.